Like to thank the leadership of the church.
Napenda kuwashukuru sana viongozi wa kanisa.
Pastor Msigwa is my spiritual father's friend.
Mchungaji Msigwa pia ni baba yangu wa kiroho.
I only saw him once
Nilimwona tu siku moja,
when on mom's funeral in Malawi.
Siku moja tu, siku ya msiba wa askofu, wa mke wa Askofu Kamanga, siku hiyo alikuja Malawi, tulimwona siku hiyo.
We did not have time to talk that time.
Hatukuwa muda mrefu wa kuongea,
But Bishop speaks so much of you.
lakini Askofu Kamanga namuongelea sana yeye.
And so I know you only from him talking.
Kwa hiyo nakufahamu sana vile askofu anavyokuongelea, lakini sasa hivi nimeweza kufahamu vizuri.
Now I'm going to have time to talk to you personally. Yeah, so and I'm grateful for the honor to be able to speak to your congregation.
Ni heshima yangu sana kuweza kuongea na nyinyi watu hapa.
You know, a young man of my age can say a lot of things, and it's a little bit of a, you are taking a chance to let me speak.
Kwa umri wangu huu, kwa kweli kuongea katikati ya watu hawa, watu wazima, lakini pia ni heshima yangu sana kuongea na nyinyi.
Yeah, so I'm grateful to you, and thanks to my spiritual father somewhere.
Na nashukuru sana kwa nyinyi pia, lakini pia nashukuru sana askofu wangu ambaye amenipa nafasi, Kamanga.
Hallelujah.
Haleluya.
All right, let's pray.
Tuombe.
Heavenly Father, we thank you because of the power of your word.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa vile neno lako lina nguvu.
I thank you for the ability that you have placed within your word.
Nakushukuru kwa ajili ya uwezo ambao upo mahali hapa na nguvu ambayo iko katika neno lako.
I pray that today as we learn,
Najua kwamba Mungu leo tunaenda kujifunza.
may you speak truth that will transform us and not leave us the same.
Naomba Mungu useme kweli yako ili uweze kutubadilisha na usituache tubaki vile vile.
Let something eternal happen within our hearts.
Naomba kitu ndani yetu kitokee.
May we never come out of this place as we came in.
Bwana, tunapoondoka hapa tusiondoke tu patupu.
In the name of Jesus Christ, amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Amen.
I want to speak about the cross.
Nataka tuongee kuhusu msalaba.
The cross is the central teaching of the Bible.
Msalaba ndio neno kuu la msingi kabisa katika Biblia.
Jesus did not come to perform miracles.
Yesu hakuja tu duniani kufanya miujiza.
Jesus came to die on the cross.
Yesu alikuja afe msalabani.
And without the power of the cross, none of us here would have been saved.
Na bila nguvu ya msalaba sisi wote hatusingeokoka.
Derek Prince, a teacher of the Word of God called Derek Prince,
Yule mwalimu wa neno la Mungu alisema kwamba
he said that a preacher who does not teach the cross has lost the goal of Christianity.
mhubiri yule ambaye hafundishi kuhusu msalaba hajui lengo kubwa la Kristo.
And it's very, very important for us to understand what the cross represents.
Kwa hiyo ni msingi sana, lazima sisi tuelewe nini maana ya msalaba
Now, what happened in the Gospels,
na kwa nini inatokea katika Injili.
what happened in the book of the Gospels
Kile kilichotokea katika vitabu vya Injili
has been well explained in the letters
vimeelezwa sana katika nyaraka
so that we should understand why Jesus had to die on the cross.
ili tuweze kuelewa kwa nini Yesu alitakiwa kufa msalabani.
Why did Jesus have to leave heaven
Kwa nini Yesu alitakiwa kuacha mbingu na aje hapa duniani aishi kama wanadamu wa kawaida, afe msalabani ili mimi na yeye, mimi na wewe tuweze kuokolewa?
and come to earth, live like a mere human being, die on the cross so that you and I could be saved? It is the most powerful thing that has happened.
Ni jambo la msingi sana ambalo lilitokea.
It is the greatest display of the love of God.
Ni namna kuelezea mambo makubwa ambayo kupitia wokovu, mpendo wa Mungu ambao ulifanyika kupitia msalaba.
And there are a lot of things that happened within the 6 hours that Jesus was on the cross.
Na vitu vingi vinafanyika katika kile kazi ya msalaba iliyofanyika pale msalabani.
So we need to understand it very well.
Kwa lazima tuelewe vizuri sana.
The cross was the most painful death that anyone could die.
Msalabani, kufa, kifo cha msalaba ilikuwa ni kifo kibaya na kikubwa sana ambacho kila mtu asingeweza kufa.
And on the cross, people could stay for several hours.
Na watu wangeweza kubaki katika masaa kadhaa,
Some could even last for days.
na wengine waweza kuishi kwa muda mfupi tu.
But Jesus, because of the weight of sin that he carried
Lakini Yesu kwa ajili ya ile wingi wa dhambi ambao aliubeba
and the rejection of the Father that he received on the cross,
na ile kukataliwa kwa watu ambao kulitokea pale msalabani.
could not last for more than a day.
Kwa hiyo hawezi kukaa, asingekaa zaidi ya siku moja.
He was on the cross for only 6 hours.
Alikaa ndani ya masaa 6 tu, na yale maumivu aliyokuwa nayo na moyo wake ulivuja damu, ulivunjika.
And the pain of it, his heart was broken. Within 6 hours, he had to let his spirit leave.
Ndani ya masaa 6 atakaa afya, aache roho yake, roho aache mwili, roho yake ikapenda kwenda kwa Baba.
You see, Jesus had to give his spirit.
Unajua Yesu alitakiwa kuiacha roho yake iondoke,
He is someone that has existed for eternity.
na yeye anaishi milele.
He could not die merely.
Asingekufa tu hivi kifo cha kawaida.
He had to say, Father, I commit my spirit into your hands.
Alisema kwamba Bwana, naiweka roho yangu kwako, naita roho kwako, kwa sababu yeye ni Mungu.
Because he is God. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
All right, now, let's get to the Bible.
Hebu tuende kwenye Biblia.
Let's start from the book of Luke chapter 3,
Hebu tusome katika Luka sura ya 3
verse 5.
mstari wa 3 mstari wa 5. Luka 5 mstari 3 mstari wa 5.
Yes. In English, the Bible says, the valleys will be filled, and the mountains and hills made low.
Biblia ya Kiingereza inasema. Biblia inasema mlango wa 3 sura ya Luka mstari wa 5, kila bonde litajazwa na kila mlima na kilima kitashushwa.
The caves will be straightened,
Bonde litajazwa
and the rough places will be made smooth.
na milima yote itashushwa.
Now, this is a prophetic word of John the Baptist.
Hili neno la kinabii kwa nabii Yohana, kwa Yohana Mbatizaji.
He was speaking about the ministry of John the Baptist.
Alikuwa anaongea kuhusu huduma ya Yohana Mbatizaji kabla ya Yesu hajaja.
That before Jesus comes, John would do the heavy work of straightening the paths that are crooked,
Yohana alifanya kazi ngumu ya kusawazisha katika njia ambazo zina milima na mabonde, kujaza mabonde
filling the valleys, and making level the mountains.
na milima iliyopanda ishushwe chini.
Now, the word of God can be looked at at different levels.
Neno la Mungu naweza tukaliongelea katika viwango tofauti tofauti.
Now, I want you to look at this scripture differently.
Nataka tuone uangalie huu mstari kwa jicho tofauti sana.
Each one of us in our lives, there are places which are valleys,
Kila mmoja wetu katika maisha kuna maeneo ambayo uko bondeni na pia kuna maisha unapitia huko katika milima.
and there are places which are hills. There are places where the love of God has to fill and make level.
Kuna maeneo ambayo Mungu lazima aje asawazishe katika upendo wake.
With His love. When He fills them, our identity becomes whole.
Anapokuja kujaza ule utambulisho wetu unabadilishwa.
There are some places where we have lifted ourselves up
Kuna maeneo ambayo tumeinua nafsi zetu katika mwili, tunaomba na Mungu anataka uzishushe ili aweze kutumia sisi.
in the flesh with pride, and God has to reduce them so that He can be able to use us. Because God will not use a person who is trusting in his flesh.
Mungu hawezi kumtumia mtu ambaye anatembea kimwili.
God will have to kill you first before He can fill you with His life.
Lazima Mungu akuue, akuungue, afu ajaze upendo wake kwako.
He has to kill you and then fill you with His own life.
Lazima akuue wewe ili ajaze mwili wake, ajaze maisha yake, maisha ya Kristo yajae ndani yako ili uweze kutumika vizuri, ili uweze kutumika kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
And then you become useful to the kingdom of God. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So all these things we are speaking about
Kwa hivyo basi maisha yote ambayo tuko tunaongelea hapa,
are a consequence of the sin that came into the world.
kuna matokeo, haya ni matokeo ya dhambi.
When God created Adam, I spoke yesterday that Adam was created in the image of God
Mungu alipomuumba Adamu, niliongelea jana kwamba Adamu aliumbwa kwa sura ya Mungu,
and then the likeness of God.
lakini pia alikuwa anafanana kwa sura ya Mungu.
So the spirit that was in Adam enabled him to be like God.
Kwa roho ambayo ilikuwa ndani ya Adamu ilimsaidia awe kama Mungu.
Adam had the power and capacity of God.
Adamu alikuwa na nguvu na uwezo kama Mungu, lakini alikuwa anaishi duniani.
But in this world, he had the power. You know, Adam, when God taught Adam, God just said to Adam, this is a tree.
Wakati Mungu anaongea na Adamu, Mungu alimwambia Adamu, unajua huu ni mti,
You have to give names to everything.
uwape majina, kila kitu majina kwa kila kitu ambacho kipo hapa.
So, you know, Adam never ran out of names.
Lakini Adamu hakuweza kujifunza kuhusu majina na vitu vyote ambavyo aliweza kutaja majina, miti na kila kitu.
All the millions of trees, he named them one by one. I don't know how many days it took him, but he did.
Sijui alichukua siku ngapi kutaja majina ya vitu, lakini alifanya.
God said these are animals,
Mungu alimwambia hawa ni wanyama, na pia akawataja wote hao wanyama, akawataja majina yao.
but he named each one of them. Adam went one by one, naming all of them.
Adamu akaanza kuwataja majina wote wanyama wote.
The man had a mind that could think at the capacity of God.
Huyu alikuwa na uwezo wa ajabu na aliweza kufikiri kama Mungu alivyoweza kufikiri.
He never had any problem.
Hakuwa na shida yoyote.
That's how God wanted us to be.
Ndivyo ambavyo Mungu anataka tuwe.
A people that represent Him.
Mtu ambaye tunaweza kumwakilisha Mungu.
But when sin came in, the relationship that he had with God was broken.
Lakini dhambi ilipokuja, uhusiano ambao ulikuwa naye yeye na Mungu ukavunjika na roho yake ikafa.
And his spirit died. His soul and body partnered to start ruling him.
Nafsi yake na mwili wake vikaanza kuchukua, kumtawala na kuanza kumuongoza.
And now he was no longer operating the way God intended.
Na hivyo sasa hakuanza kufanya kama vile Mungu anataka afanye.
God's idea was that you and I would live from the power of our spirit, control our mind and
Haya mawazo ambayo ni mawazo ambayo mimi na wewe tunaishi katika nguvu ya roho, tunaweza Na nafsi zetu na mwili utafuata.
And then the body will follow. But when sin came, the body and the soul began to control the spirit.
Lakini dhambi ilipokuja, mwili na nafsi vikatawaliwa, vikatawala nafsi, vikatawala roho.
We were no longer in control as God wanted us to be.
Hatukuweza tena kuongozwa na roho na roho wa Mungu.
That's what happens when a person is born again, but you are not growing.
Ndio maana kile kilichopata kutokea, mtu anapookoka lakini haukui, kuna hamu ya kuna mambo ya zamani uliyofanya na zile tamaa ulizokuwa nazo za zamani, unaendelea kurudia dhambi ambazo unazifanya za awali.
The desires of your past are still in control of your spirit. You still keep on repeating the sin that you were doing. Even though Christ is inside of you, you are still a slave to your past.
Hata kama Kristo yuko ndani yako, bado unaendelea kufanya mambo ya zamani.
The power that breaks that, the power that breaks that type of behavior, he came as the second Adam.
Ile nguvu ya Yesu alipokuja, alikuja kama Adamu wa pili, mwanadamu alikuja kama mwanadamu wa mwisho.
Oh, sorry, the last Adam. So, Adam was a perfect man.
Unajua Adamu alikuwa ni mtu mzima mkamilifu kabisa, lakini Yesu pia alikuwa ni mtu mkamilifu.
Jesus was also perfect. He was born without sin.
Alizaliwa bila dhambi, lakini aliweza kujaribiwa kama wanadamu wengine wanaweza kujaribiwa.
He was tempted just like Adam was tempted. The Bible says he was tempted in every way,
Biblia inasema kwamba alijaribiwa kwa namna yote ile, lakini hakufanya dhambi.
but without sin. He was tempted.
Alipojaribiwa
He knows what it is like to feel lonely.
alijua kabisa wakati ambapo alikuwa na dhambi, alikuwa na hamu na ana njaa.
Jesus knows. Yeah, Jesus knows how it feels like
Alikuwa na hisi na kuna kitu anakihisi kama anaona kabisa amekataliwa.
to feel rejected. Because when he was on the cross, the closest disciples ran away from him.
Wakati alikuwa msalabani, wale wanafunzi wake wote waliondoka, walimkataa, wakasema sisi hatumjui.
They rejected him. They said, we don't know him. There is nothing that you and I face that Jesus does not know about.
Hakuna kitu ambacho unakutana na wewe utakutana nacho ambacho Yesu hakijui.
That's why he is called a good high priest.
Ndio maana anasema yeye ni kuhani mkuu, anaweza kuongea na Baba.
He can speak to the Father. When you're complaining about hunger, he can tell them, I know how hunger feels.
Unapolalamika kuhusu njaa, anaanza kumwambia Baba, unajua mimi nilikuwa na njaa na hawa wana njaa, naomba tuwasaidie kwa sababu najua njaa, niliishi kama mwanadamu, najua njaa inauma.
We need to do something about him. Hallelujah.
Haleluya.
That's the God that we serve.
Huyo ndio Mungu tunayemtumikia.
He is not far from the pains that we have.
Yeye hayuko mbali na uwepo wetu.
The Bible calls him the man of sorrows.
Biblia inasema kwamba yeye ni Mungu
A man of sorrows.
ambaye anajali roho za watu.
Acquainted with grief.
Alijua, aliumia kwa ajili yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
So God understands.
Mungu anaelewa.
God understands.
Mungu anaelewa.
He wants to fill every valley.
Anataka kujaza kila bonde.
And he wants to, everything that is exalted, he wants to bring it low.
Na kila kitu ambacho kimeinuka anataka kukishusha chini
So that he can reign in your life.
ili aweze kutawala katika maisha yako.
Well, let me tell you a little bit of my story.
Nikwambie kidogo kuhusu habari yangu, hadithi kuhusu maisha yangu.
Some of the guys, some of our brothers, I told them a little bit of it.
Najua wengine wanafahamu sababu nimewaambia kidogo kuhusu maisha yangu.
About the age of 11 or so,
Wakati nilikuwa kama na miaka 11,
we just started noticing that my mother was not the same.
tulianza kuelewa kwamba mama yangu hakuwa kawaida kama alivyokuwa zamani.
She started speaking alone.
Akawa anaongea peke yake,
When she's going to the market, she walked in the middle of the road.
na wakati anaenda sokoni anatembea katikati ya barabara, akasema kwamba kuna changamoto kubwa imempata.
And we knew that a serious problem is there. Her mind has been confused.
Najua kabisa akili yake imechanganyikiwa.
She's not the same mother that we knew.
Hakuwa mama yetu yule ambaye tulikuwa tunamfahamu.
My dad was not born again.
Na baba yangu pia hakuweza kuokoka.
So he used to spend most of his time drinking.
Na alikuwa anatumia muda mwingi sana kunywa pombe.
Our family was broken.
Familia yetu ikawa imevunjika.
So for many, many years, we struggled.
Kwa hiyo kwa muda mrefu, miaka mingi, tulikuwa tunahangaika sana.
I had a lot of emotional problems.
Nilikuwa na mawazo mengi sana.
If you look at me, you would not know it.
Ungekuwa unaweza kuniangalia usingeweza kutambua.
Because I was very intelligent in class.
Kwa sababu nilikuwa na akili sana darasani.
When I'm around people, I'll make jokes.
Wakati mwingine wakati wanafuata wanaruhusu kutaniana, nilikuwa peke yangu.
But when I'm alone, I would feel very inferior of myself.
Nilikuwa najisikia kwamba nami nimetengwa, nilikuwa peke yangu.
And it was like that for many, many years.
Nilikuwa kama nilifanyika hivyo kwa muda mrefu sana, kwa miaka mingi.
One time I was so, so deeply depressed.
Wakati mwingine nilikuwa na mawazo mengi, nikata tamaa sana.
I was already born again.
Nilikuwa nimeshaokoka tayari.
I cried to God. I said, God, I cannot keep on living like this.
Nikamlilia Mungu. Nikamwambia Mungu, siwezi kuendelea kwa namna ya maisha haya ninayoendelea nayo.
I cannot keep on living like this.
Siwezi kuendelea kuishi kwa namna hii.
If there is anything you can do, you need to do it now.
Kama kuna kitu unaweza kukifanya, fanya sasa hivi.
You need to do it now.
Fanya sasa hivi.
I can't keep on living like this.
Nimechoka kuishi maisha namna hiyo.
I cried and prayed.
Kalia na kaomba.
I did not care who was listening, because the pain I was feeling was too much.
Mimi sikujali nani anasikia, kwa sababu maumivu ambayo nilikuwa nayo yalikuwa ni makali sana.
You remember Bartimaeus?
Unakumbuka Bartimayo alipokuwa analia?
Bartimaeus. When people came and told him, keep quiet,
Watu walipomwambia Bwana, wewe nyamaza, Yesu hana mpango na wewe, nyamaza.
the Bible says he called even the more.
Akamwambia Bwana, enda lia, akalia zaidi.
You see, what the
Matatizo ulionayo wakati mwingine utakaoomba maombi ambayo yako serious kabisa, ambayo mwingine wewe maombi yako unayofanya inawezekana unaomba lakini haifanyi kazi.
The usual prayers you are praying cannot work. You need to cry with everything inside of you.
Inafika mahali lazima ulie kwa kitu kilicho ndani yako kitoke kabisa.
I prayed.
Nikalia, nikaomba.
And I asked God.
Nikamwomba Mungu.
You see, the Bible says you came to heal the brokenhearted.
Biblia inasema kwamba wewe ulikuja kuponya mioyo iliyovunjika.
Am I so broken that even you cannot heal me?
Na mimi pia nimevunjika moyo, kwa nini huwezi kuniponya?
I prayed.
Nikaomba.
Some strange things began to happen.
Na kuna siku vitu vikaanza kufanyika.
So that day, I decided that from today I'm going to be praying every day at 12 o'clock.
Siku hiyo nikaamua kwamba kwa leo nilikuwa naomba kuanzia asubuhi mpaka jioni.
At 12 midnight.
Kwa katikati ya saa 6 mpaka jioni.
Yes. I prayed first day, prayed the second day.
Nikaomba, nikaomba siku ya kwanza, nikaomba siku ya pili, nikalala.
When I slept, when I woke up, all the emotions I was feeling were gone.
Ninapoamka nikaona kwamba yale mawazo yote nilikuwa yote yameondoka.
All the depression, all the pain I had carried for years was gone.
Mawazo nilikuwa nayo, maumivu ambayo nilikuwa nayo kwa mwaka mrefu, miaka mingi, ikawa yameondoka yote.
I was a different person.
Nikawa mtu tofauti kabisa.
I knew God had visited me.
Nikaona kama Mungu amenitembelea.
From that time, you could not tell me that God cannot do it.
Kutoka siku hiyo na wakati huo, huwezi kuniambia kama Mungu hawezi kufanya mambo.
And if God can do it for me, He can do it for you.
Na kama Mungu anaweza kufanya kwangu, anaweza kufanya kwako pia.
Hallelujah.
Haleluya.
You see, because we don't know what's going on in people's mind.
Unajua kwa nini hatujui yale ambayo yanatendeka kwenye akili za watu?
You may look at a very beautiful person,
Unaweza kuonekana wewe ni mtu smart sana, uko vizuri sana, unapendeza.
but in her mind, the devil is telling her, no one can love you.
Lakini kwenye ufahamu wako shetani anakuambia kwamba wewe hakuna mtu anayekupenda.
No one loves you.
Hakuna atakayekupenda wewe.
You are never going to get married.
Mtu wa namna hiyo huwezi kuanza, huwezi kuolewa wewe.
And you believe it.
Na unaamini.
And you believe it.
Na unaamini kabisa.
Because that's a spirit of rejection.
Na ile roho ya kukataliwa, na mimi ni ile roho ya kutokupenda, ya kutokukataliwa nimevaa kwa muda mrefu sana.
And I had that for many, many years. And God healed it.
Mungu akaiponya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
You see, God is in the business of healing people.
Mungu yuko busy, yuko anafanya biashara ya kuwaponya watu.
The power that is on the cross is still active up to this day.
Ile nguvu ameweka msalabani ipo katikati yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Every valley has to be filled.
Kila bonde lazima lijazwe.
Every mountain has to be laid low.
Kila mlima ulioinuka lazima ushushwe chini.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, there are three things that Jesus did on the cross.
Kuna vitu vitatu ambavyo Yesu alifanya pale msalabani.
The first one was to deal with the problem of sin.
Jambo la kwanza, alikuwa anajaribu kushughulikia dhambi, shida ya dhambi, tatizo la changamoto ya dhambi.
Sin was the wall that separated us with God.
Dhambi ilikuwa ni kitu ambacho kiwatenganisha, ilikuwa ni ukuta unaotenganisha watu na Mungu.
None of us were good enough to be able,
Hakuna hata mmoja aliyeweza kuwa mzuri kiasi gani
who could have been able to qualify himself before the presence of God.
ambaye aliweza kujifanya mwenyewe awe mtu ambaye anampendeza Mungu.
Because sin cut us out.
Hakuna. Dhambi ilikuja kama ukuta.
And as I say, sin is in two different measures.
Na nilisema kwamba dhambi ipo katika maeneo mawili.
There is the nature of sin, and there is the doing of sin.
Ipo asili ya dhambi, lakini pia ipo matokeo ambayo kufanya dhambi.
If you want to stop doing sin without changing the nature of sin, it's like removing all the mango fruits from a tree
Ukitaka kuacha kufanya dhambi kabla hujabadilisha asili ya dhambi, na sawasawa unatoa matunda yale ya maembe kwenye mti wake, lakini kabla mizizi, wakati mizizi bado ipo, wakati mvua ikija, matunda yale yote yatarudi.
while the root is still there. Because when the rains come, all the fruits will come back. That's what happens when you try to change yourself
Ndivyo inavyotokea kwamba unapotaka kujibadilisha mwenyewe nguvu yako ya kimwili.
using your human power. So Jesus came to change the heart so that we can be transformed and have the nature of God.
Kwa Yesu alikuja kubadilisha moyo ili sisi tuweze kubadilishwa tuwe na asili ya Mungu.
The Bible tells us in the book of 1 John chapter 3 verse 9.
Biblia inasema katika Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9 kwamba sisi tuna mbegu ya Mungu ndani yetu.
Chapter 3 verse 9. That we have the seed of God in us. So everything that made Jesus to be Jesus
Kwa kila kitu ambacho kilifanya Yesu awe Yesu vile ambavyo tulimuona,
has been given to us in a seed form.
sisi tumekipokea kwa njia ya mbegu.
It's your duty to grow that seed
Ni wajibu wako kufanya hiyo mbegu ikue na kuongezeka,
until you begin to do and look like Jesus.
na ili uweze kufanya na uweze kufanana na Yesu.
You see, Jesus was not enticed by people.
Unajua Yesu,
Jesus was not enticed by people. He could not be persuaded because of people clapping hands for him.
yaani Yesu hakutakiwa wala kupendezwa kufurahishwa na watu, watu wafurahie.
That's one big problem.
Ndivyo tatizo pia linavyotokea.
All of us want to be liked by people.
Sisi wote tungependa kupendwa na watu, tufurahiwe na watu.
And sometimes we would even do that while disobeying God.
Lakini wakati mwingine watu wakafanya haya mambo watu wakafurahia, lakini pia unafanya makosa na umtii Mungu.
Jesus was not like that.
Yesu hakuwa hivyo.
He would rather Obey the Father and disappoint people.
Alikuwa tayari amfurahishe Baba ili awakatishe watu tamaa.
So we have to come to a place where we are like that.
Kwa lazima tufike mahali, tufike maeneo kama haya, tukataliwe na watu lakini tumpendeze Mungu.
And that takes time to be in the presence of God.
Na hiyo inachukua muda mrefu sana ili tuweze kufanana kwa tabia ya namna hiyo.
You need to make time for God.
Lazima upate muda na Mungu.
As I said, each one of us here, you have to make a specific time.
Kama nilivyosema, kila mmoja wetu hapa lazima utafute muda wako pekee,
You should say, at so, so, and so, I'm going to be in the presence of God.
kwamba muda fulani na muda fulani mimi huo ndio muda wangu wa kumtafuta Bwana.
If you don't have that time made, you are going to be inconsistent.
Kama huna huo muda, huwezi kuwa mtu mkamilifu ambao utakuwa unaendeleza, huna mwendelezo mzuri katika maisha yako.
We have been talking about prayer.
Tumeweza kuongelea kuhusu maombi.
Prayer, not just praying because of your problems,
Maombi. Hatuombi tu kwa sababu tuna mashida tulizonazo.
but praying because you want to know God.
Tunaomba kwa sababu tunataka kumjua Mungu.
A person who begins to seek God, God begins to rewire your inside
Tunaanza kumtafuta Mungu. Mungu anaendelea kufanya kazi operation ndani yake hadi pale ambapo anaanza kufanana na Yesu mwenyewe.
until you begin to look and behave like Him. I was not like this.
Mimi sikuwa hivi.
There are some things that have changed greatly in my life.
Kuna vitu vimebadilika katika maisha yangu kabisa.
Pastor Nick and Bishop know me very well.
Mchungaji Niki na Askofu Mkamanga ananijua vizuri sana, ananijua vizuri.
But when I began to seek God,
Lakini nilifika mahali kuanza kutafuta Mungu, vitu vile vigeni ndani yangu vikaanza kuonekana, vitu vipya ndani yangu vikaanza kuonekana.
some strange things began to happen to me. I pray whether I'm coming to preach or not.
Ninaomba hata kama ninakwenda napita kwa bili au sina kitu cha kuhubiri, naomba.
It's my lifestyle.
Hiyo ndio, haya ndio utamaduni ya maisha yangu, ni tabia yangu.
In fact, if I say 2 days I've not prayed,
Kama nimeishi siku mbili sijaomba, yaani naweza kuona kwamba kuna makosa mahali fulani.
I will start feeling low. My life will not be good.
Maisha yangu yanaanza kutikisika tikisika, naona kama siko sawa.
I begin to make wrong decisions.
Naanza kufanya maamuzi ambayo sio sawa.
And if I say 1 week, problems will be even worse.
Na nikakaa wiki moja, yaani matatizo yanakuwa kama mabaya zaidi, hali ilikuwa mbaya zaidi.
Because being in the presence of God has become like an addiction.
Kwa sababu kwenye wakati, kuwa na wakati wa Mungu ni kama mtu ambaye siwezi kuacha.
It has become like an addiction. Like somebody you know who drinks.
Sasa na mtu ambaye ni mlevi ambaye hawezi kuacha pombe kirahisi, yaani ukisha kuanza kukaa kwenye uwepo wa Mungu.
You know, those people that once they stop, once if they have not drunk, they begin to
Na unajua wale mtu yule ambaye ameelewa, ameanza kunywa pombe kwa muda mrefu, akitaka kuacha, akaketa siku moja anaanza kutetemeka.
yeah, like that they have to, yeah, that's how it is like.
Yeah, anafikiri anajihisi kwamba yaani kuna kitu fulani kinakaa katika maisha yake.
And young people, you have to pray until it becomes an addiction.
Kwa hiyo sasa hata sisi naweza tufike mahali pa kuanza kuomba Mungu, tufike mahali kama tumekuwa addicted, yani kwamba hatuwezi kuacha kirahisi.
When you are out of the home, and people ask you, where is so and so?
Ukiwa nje ya nyumba yako wanakuuliza, jamani, yule mama yuko wapi? Baba yuko wapi yule?
And people should say, I know, we know she has gone to pray.
Anasema huyo tunajua hayupo hapa, lakini atakuwa kwenye maombi tu.
Because you and prayer, prayer has become your identity.
Sababu wewe maisha ya maombi yalikuwa ni maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
That's how God begins to rewire your character.
Ndio maana Mungu anaweza kutengeneza tabia yako ndani yako.
Forming your image so that you can look and behave like Him.
Anatengeneza sura yake ndani yako ili uweze kutofanana na kufanya kuwa na tabia za kimungu.
And until your character becomes strong in Christ,
Hadi pale kwa tabia yako inakuwa na nguvu, inakuwa na kimungu, inafanana na Mungu mwenyewe.
some things you cannot do some things for God.
Unajua huwezi kufanya vitu fulani ambavyo unaweza kutukuza Mungu.
You need to be sure of who you are.
Lazima uone kama wewe ni nani.
One day I was praying.
Siku moja nilikuwa naomba, nikaomba.
I prayed. I prayed. I said, God, I don't care what you do today, but today, I need you to do something in my heart.
Kama Mungu, sijali kama leo utafanya nini, lakini leo nataka Bwana ufanye kitu moyoni mwangu.
I need you to do something.
Nataka Bwana ufanye kitu moyoni mwangu.
So when I'm at home, there is a bush I go to.
Kwa hiyo wakati niko nyumbani pale huwa naenda, kuna vichaka fulani, pole fulani nipo huwa naenda huko.
By the way, your time with God, you go there alone.
Unajua nini?
You don't take your wife there.
Unajua wakati wa wewe kumtafuta Bwana unataka uende peke yako, uende na mume wako wala mke wako, utakao uende peke yako.
If you are married, you need to have another time when you pray with your wife, but the other time you go there alone.
Unajua kuna wakati nyinyi mliooa na kuolewa mnaweza mkafanya mambo peke yenu wote wawili, lakini kuna siku na wakati utamwacha huyo mtu, utatoroka kwenda kumtafuta Bwana peke yako.
Because there's some things you cannot say while she's there.
Unajua kuna vitu ambavyo huwezi kusema wakati mke wako yuko pale kusikiliza.
Hey! You know, because when you're in the presence of God, you have to be very honest.
Unajua ukiwa mbele za Mungu lazima uwe muwazi kabisa, uwe mkweli kwa mambo yote. Sasa kuna mambo akasema pale mke wako akatikisika, akaogopa.
So, you know, if you were at work, come on, you were at work,
Unajua sorry. Kwa mfano kama ungekuwa kazini
and you were lusting after a certain woman there,
na ungekuwa pengine una mahusiano na mwanamke mwingine kule kazini kwako, Na unajua ukiwa kwenye uwepo wa Mungu lazima useme kabisa Mungu kwamba Bwana, najua kabisa mimi nimeoa, lakini Bwana yule mwanamke kwa kweli ananichanganya, yaani kwa kweli ananichanganya, nisaidie.
when you are in the presence of God, you have to say it. God, I know I'm married, but that lady, she tempted me. Help me. But if your wife is there,
Lakini kama mke wako yuko pale,
you will just lift up your hand.
unajua utanyosha tu mikono juu.
Say, Jesus, you already know me.
Na unajua Yesu, unajua kabisa changamoto yangu ile.
So it's all right. I was there praying.
Unajua nilikuwa pale naomba kwenye kichaka hiyo, nimeenda huko porini naomba.
And then God began to speak to me.
Na Mungu akaanza kuongea na mimi.
And he began to show me that my life is like two people in the Bible.
Na akaanza kunionyesha kwamba maisha yangu ni kama watu wawili ambao kwenye Biblia.
And it was like I could see the similarities between the life of that person and that person and with my life.
Na nikaweza kufananisha kati ya maisha ya yule mtu na maisha ya mtu mwingine, lakini pia nikafananisha na maisha yangu.
And how this one was rejected, that one was rejected, I was also done the same.
Na namna yule ambaye alikataliwa na yule pia alikataliwa, lakini pia mwenyewe nilikuwa nimekataliwa.
How this one did not have a good relationship with his father, same thing with me.
Lakini huyu pia alikuwa hakuwa na mahusiano mazuri na baba yake, lakini vile vitu viko sawa na mimi, na pia na mahusiano mazuri na baba yangu.
And I could see the similarities.
Nikawa naona mfanano fulani.
I saw both of them operated greatly with the Holy Spirit.
Nikaona hao wote watu wawili walishughulikiwa na Roho Mtakatifu.
I knew if my calling has to be strong, I need to know the Holy Spirit.
Nilijua kwamba kama wito wangu kweli huu uwe una maana zaidi mbele za Mungu, lazima Roho Mtakatifu alitawale.
And I saw that both of the life of these people,
Na nikaona maisha yote hao watu wawili
they ended up very high in leadership.
waliishia kuwa juu sana katika uongozi wa kimungu.
You know, that thing formed my character.
Unajua haya mambo yalitengeneza tabia yangu.
I stopped thinking of myself small.
Nikaanza kufikiria, yaani siweza kujifanya mimi mtoto mdogo tena.
When I walk, I know who I am.
Ninapotembea, yaani najua mimi ni nani.
You see, I'm very quiet.
Unajua mimi ni mtu mwema sana.
And if you meet me outside, I'm very shy.
Yaani ukikutana mimi yani naibu kweli kweli, yani huwezi kunaibu vya kutosha tu.
But once the anointing comes, something comes inside.
Lakini upako ukija, yaani kuna kitu kinakuja ndani yangu.
I become a different person.
Yaani nakuwa nabadilika kuwa mtu mwingine tena.
Hallelujah.
Hallelujah.
See, that's what the Bible says about Saul.
Hii ni Biblia ambavyo inaonyesha kuhusu Sauli.
That there are no, the Spirit of God will come upon you.
Na Roho Bwana anapokuja ndani yako
And you will be turned into another man.
na unabadilishwa kuwa na mtu mwingine.
I'm telling you, that thing is real.
Unajua hicho kitu ni halisi kabisa.
The Bible is real.
Biblia ni kweli kabisa na vitu vya uhakika.
See, the Bible
Biblia
is like a coconut.
ni kama nazi.
You know coconut?
Unafahamu nazi eh?
If somebody does not know what a coconut is,
Kama mtu hajui nini maana ya nazi,
and you tell him that this is a very good fruit, and you give it to him, he can even throw it away.
na unaambia kwamba hili ni tunda zuri sana, unampa, ya anaweza kapiga kachezea kaitupa huko.
But then if you take it and break the first layer,
Lakini kama utachukua na ukiliondoa ile gamba la juu,
you will find another thing. It's hard inside.
unaona kuna kitu kingine kigumu ndani yake.
And so you say, is this thing which is good?
Ukasema kwamba kweli kitu kizuri kweli, tunda zuri kweli.
So you say, no, you have to tell him, no, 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 you need
Ukasema hapana, vunja tena.
to break it, yes.
Vunja kabisa.
And then there is good water there.
Sasa ukishavunja sasa unaona sasa kuna maji maji mle ndani.
That's very healthy to the body.
Hiyo ndio inasaidia mwili yetu.
That's how it is.
Ndivyo ilivyo.
You can receive the word of God, but you need to meditate on the word.
Unaweza kupokea neno la Mungu, lakini lazima ulitafakari hilo neno.
Spend time with God.
Tumia muda na Mungu.
And this is what happens with me.
Na hivi ndivyo ilivyotokea katika maisha yangu.
When I begin to pray in the Spirit, praying in tongues, some verses which I have read,
Ninapoanza kuomba katika kwa roho, kuomba kwa kunena kwa lugha, mistari ya fulani ambayo nilikuwa nimeisoma kwenye Biblia ambayo sikuielewa inaanza kwenye akili yangu kuja, na Mungu anaanza kunielezea.
which I did not understand, begin to come into my mind. And God begins to explain. You see this one?
Unajua hiyo mstari, unaona maisha yako haya, hebu unganisha na mstari ule pale kwenye Biblia.
Connect it with that one. Do you understand this? I said, yes, yes.
Je, unaelewa?
So I begin to write.
Anaanza kuandika, anaanza kuandika.
On Sunday, I come to church.
Unajua Jumapili nakuja kanisani, naanza kutoa mafunzo na masomo pale, nafundisha.
I begin to give revelations. And people get surprised. Where did you learn this?
Na watu wanataka kushangaa, hivi kijana amejifunza wapi ya mambo?
It's the same Bible.
Ni Biblia hiyo hiyo.
But I have broken the coconut.
Lakini nimevunja ile nazi ilikuwa ngumu.
I have found the water inside.
Nimeona kama kule ndani ya nazi kuna maji mazuri ambayo inachukua muda mrefu.
It takes time. It takes time to take the word of God and bring it into your heart.
Inachukua muda mrefu kulichukua neno la Mungu na kuliweka ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako.
A 5-minute devotion, a devotion time of 5 minutes will not do that.
Unajua dakika 5 tu hazitoshi kabisa kufanya mambo.
You spend enough quality and quantity time with God.
Lazima utakuwa muda mrefu kabisa, muda mzuri na Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
There are things that God begins to do to transform you to become a child of God.
Kuna vitu ambavyo Mungu anaweza kufanya kubadilisha wewe Ubadilike uwe mtoto wa Mungu kamili.
Right now, Bishop said something very, very important about passing on the baton to the next generation.
Askofu aliongea kitu cha muhimu sana kuhusu namna ya kupitisha, kuchukua kijiti kupatia kizazi kinachofuata.
My generation, we are facing a lot of problems.
Kizazi changu tunakutana na changamoto nyingi sana.
There are fewer people that really have seen the works of God.
Kuna watu wachache sana ambao wameona kazi za Kristo katika maisha yetu.
Because most of us have not walked with men who walked really with God.
Lakini watu wengi sisi hatujapata kufanikiwa kutembea na watu kweli, watumishi wa Mungu ambao kweli walimuona Mungu katika maisha yao.
But young men in this church
Lakini vijana wengi katika kanisa
cannot lie that you do not see the good example of people that walk with God.
huwezi kudanganya kwamba hakuna watu ambao walitembea, mfano mzuri ambao walitembea na Kristo.
Pastor Msigwa is a very good man of God.
Lakini Mchungaji Msigwa ni mtu mzuri sana, mfano mzuri anatembea na Mungu.
If you choose to go astray, it's your own choice.
Kama ukianza kutembea na kwa maamuzi yako wewe mwenyewe,
It's your own choice.
ni kufanya kwa maamuzi yako mwenyewe.
Pastor Nick and I cannot lie that we have not seen good examples.
Mimi ni Felix na mchungaji Nixon pale, hatuwezi kusema kwamba hatuna watu wazuri wa kuwafuata ambao walimuona Mungu.
Pastor Charity and Bishop Tony are some of the best men of God Malawi has.
Askofu Mkamanga pamoja na mke wake marehemu Charity aliyefariki ni walikuwa watu wazuri sana ambao tutaka tuwafuate, tunaona wanatembea na Mungu.
And we have seen what God does when people completely submit to Him.
Na tumeona Mungu akifanya kazi katika maisha yao.
But for us to be able to carry the weight of the things God wants to give to us,
Lakini kwetu sisi, ili tuweze kuchukua mzigo wa kila kitu ambacho Mungu anataka kufanya katika maisha yetu, lazima tujifunze kutembea na Mungu tukiwa peke yetu kibinafsi.
we need to learn to walk with God for ourselves. And that will require time before God.
Na hiyo inahitaji muda mrefu sana kukaa na Mungu.
We have to stop playing games.
Lazima tuache kufanya michezo.
We cannot play along with God.
Hatuwezi kucheza cheza tu muda, kutumia muda chache.
You cannot be on WhatsApp and reading your Bible at the same time.
Lakini huwezi kuwa na uko kwenye WhatsApp una chat pale, lakini pia unasoma Biblia. Haiwezekani.
That's not the God I serve.
Hiyo sio Mungu ambaye namtumikia mimi.
Ever since I came here,
Wakati wote baada ya muda tangia nifike mahali hapa,
me, I'm not bringing my phone here.
mimi hapa sije na simu yangu hapa kanisani.
I will deal with my phone once I get to my house, to the house there.
Yaani simu yangu nitakutana nayo nikutana kule kuliko lala kule kitandani.
I have learned how to honor God.
Nimejifunza namna ya kumheshimu Mungu.
God will not give honor to anyone who does not honor him.
Mungu hawezi kumheshimu yote mtu ambaye hajiheshimu mwenyewe.
Pastors, don't you feel bad for your phone to ring while the message is coming?
Wachungaji. Hivi mchungaji, jamani, huwezi kujisikia vibaya simu yako kuita wakati ujumbe unahubiriwa?
It shows that some of us don't take the word of God seriously.
Yaani inaonekana sisi mmoja wetu hapa pia hatuchukulii maanani kabisa neno la Mungu.
And yet you are praying, oh God, anoint me, anoint me.
Lakini Bwana unaendelea kuomba, Bwana nipake upako, nipe upako, nipe upako.
Which anointing do you want?
Lakini unataka upako gani?
From which God?
Kutoka Mungu gani?
The God that you don't honor.
Je, ni Mungu ambaye humheshimu?
We have to be serious.
Lazima tuwe makini na tutamirie kufanya mambo.
There is the issue of fathers leading us, giving the baton to children.
Kuna issue ya kuchukua wazazi kuchukua vijiti kuwapatia vijana.
But there is an issue of sons
Lakini kuna jambo la watoto hawa waliopokea kijiti, wale ambao wanaendelea kukua, ambao wanatamani na pia wanaoendelea kukua na watembee kwa wajibu wao wenyewe, watembee na Mungu wenyewe.
maturing to walk in their responsibility. You see, can you read John chapter 1, verse 12?
Hebu tusome Yohana 1 mstari wa 12. Yohana 1:12.
John, in English,
Okay.
you know, just read it in Swahili.
Nitasoma Kiswahili. Yohana 1, Injili ya Yohana Mtakatifu 1 mstari wa 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
All right. So he says they have been given the right or the power to become.
Kwamba wamepewa uwezo wa kuwa watoto, nguvu, ule uwezo wa kuwa.
Power to become. So it means that it's possible that even though you have been given the right, you cannot become.
Unajua kwamba hata kama umepewa haki ya kubadilika, ya kuwa hivyo, kupewa uwezo, lakini huwezi kubadilika.
You have been given the right to become.
Umepewa haki ya kufanyika mtoto wa Mungu,
But it seems there is a possibility that some cannot become.
lakini pia kuna uwezekano kabisa kuna baadhi yetu, baadhi ya watu wengine hawatafikia kiwango hicho cha kupewa uwezo.
But the word that is Been used for son here
Lakini Biblia, neno ambalo limeandikwa hapa kwa kufanyika wana ni mtoto mdogo.
is just a baby. Someone that has just been born in a family.
Mtoto ambaye amezaliwa tu, amezaliwa asubuhi.
In the Greek,
Lakini kwa Kiyunani
there is another word that is used for a son who is mature.
kuna neno ambalo linatumika kwamba ni kijana ambaye tayari ameshakomaa.
When God said, "This is my beloved son,"
Mungu anaposema kwamba huyu ni mtoto wangu, mwanangu mpendwa,
he was using that word huios in Greek. It means a mature son, somebody who is responsible.
ina maana kwamba kijana ambaye anaonekana kwamba ni mwanangu mpendwa ni kijana ambaye anajitambua, anafanya wajibu wake.
So the way your spiritual life grows,
Kwa hiyo vile maisha yako ya kiroho yanavyoenda
it is different from the way your life grows in the world.
ni tofauti kabisa na vile maisha ambavyo ulianza, Mungu alivyokutoa kutoka duniani.
Being in church for 10 years
Kuwa kanisani kwa miaka 10 haina maana kwamba wewe umeshakomaa.
does not mean that you are mature. It just means that you are an old person in the church.
Yaani inaonyesha kwamba wewe tayari umeshakomaa kanisani.
A mature person is known by the character.
Mtu ambaye amekomaa kanisani yule anatambulika na tabia zake.
You know, there is a change that happens because someone has been with Christ.
Unajua kuna mabadiliko yanatokea. Lakini mtu ameshakutana na Kristo.
You know, people should be able to look at you.
Lakini watu lazima wafike mahali pa kutazama wewe.
I know I knew this person before.
Wakisema, unajua huyu mtu nilimtambua, nilikuwa namfahamu zamani.
But these things he's doing, no, it's not normal.
Lakini mambo anayofanya sasa hivi sio ya kawaida.
We knew Peter before.
Unajua tulimwona Petro kabla,
But now this is different.
lakini sasa hivi tunamwona Petro tofauti kabisa.
The man is born.
Sasa huyu jamaa amebadilika, ana ujasiri mkubwa.
This was the same Peter that a small girl said, you also walked with Jesus.
Ni huyu Petro ambaye yeye alipofika kati Yesu anasulubiwa, alimwambia binti mmoja akamwambia, huyu pia tulimwona anatembea na Yesu.
And he began to shake.
Na huyu Petro akaanza kutetemeka akasema, unasema nini wewe?
What are you talking about?
Mimi sina sijui Yesu.
Come on, shut up.
Bwana wewe hebu nyamaza, simjui huyu mtu. Alikuwa mtu mwoga kweli kweli.
But the power of the Holy Spirit comes upon him.
Lakini baada ya nguvu ya Roho Mtakatifu kuja ndani yake, ni mtu huyo huyo katika mji wa Yerusalemu, wakati Yesu pale hapo Yesu alipigwa na kuuawa pale,
And the same guy, in the same city in Jerusalem, where Jesus was killed, stands up, stood up, and began to speak to thousands of people, preaching the gospel without fear.
anasimama na akaanza kuongea na watu, akahubiri Injili bila kuwa na hofu.
Something had changed.
Kitu fulani kimetokea katika maisha yako na maisha yako yamebadilika.
Something has to change.
Kuna kitu lazima kibadilike.
If you are really here in this conference, something has to change about you.
Kama uko hapo kwenye kongamano hili, kuna kitu lazima kibadilishe maisha yako.
The anointing of and the presence of God in this place has to transform you.
Upako na nguvu za Mungu ambazo ziko mahali hapa lazima zikubadilishe.
Once you get out of this place, go back home with an anointing upon you.
Hiyo unapotoka mahali hapa ukienda nyumbani kwako, uende na upako na nguvu za Mungu.
People should be able to say,
Watu waweze kusema kwamba asa huyu jamaa amebadilika, amekutana kitu cha ajabu ambacho akibadilisha maisha yake.
this one has changed. She has made something else. Hallelujah.
Haleluya.
Second thing that Jesus did on the cross is to destroy flesh.
Kitu cha pili ambacho Yesu alifanya pale msalabani ni kuangamiza mwili.
Yeah. The power that used to control us.
Ile nguvu ambayo ilikuwa inaweza kutawala.
You see, you have heard of that. There are three problems that we have.
Unajua kuna umesikia kwamba kuna matatizo matatu ambayo tunayo.
There's Satan and his demons.
Shetani na mapepo yake, mapepo yake.
And demons, yes. And then we have the world, the system of the world.
Lakini tupo na mifumo ya dunia inayotuzunguka.
And then the last one is the flesh.
Lakini kitu cha tatu ni mwili.
The flesh is very difficult because it is with you all the time.
Unajua ni mwili ni mgumu sana. Kwa sababu huo mwili unatembea nao kila wakati, unalala na nao, unaamka nao, upo na wewe.
It is even when you are dreaming, it is with you.
Hata kama unaota ndoto na mwili uko pale pale.
Now, when we are saying mwili, we are not talking about just this body.
Tunapoongelea hatuna maana ya kwamba huu mwili huu ambao likopo ambalo tumelivaa.
There is that nature of sin that keeps drawing us towards sin.
Lakini kuna asili fulani ya dhambi ambayo inatuvuta.
And the body is controlled by it.
Na huo mwili unatawaliwa na hicho kitu.
The appetites of your soul are controlled by it.
Na hamu ya roho yako, nafsi yako pia inatawaliwa na hicho kitu.
Until Christ begins to cut them out.
Hadi Yesu anapoweza kuweza kuvitoa hivyo vitu.
That's one of the enemies Jesus had to destroy on the cross.
Hiyo ndio maadui ambao ni moja ya adui ambao Yesu aliharibu pale msalabani.
And the third one, now it is now demons and all the powers of Satan.
Na kitu cha tatu, yaani mapepo na mibaraka wake na vitu vyote vinavyozunguka.
You see, when Jesus was on the cross,
Unajua Yesu alikati pale yuko msalabani,
there was an eclipse.
kulikuwa na kupata kwa jua.
Darkness, yes, there was darkness.
Kulikuwa na giza lilitokea ghafla.
And probably all the demons were celebrating.
Unajua pale mashetani na vibaraka wake wote wa mapepo walikuwa wanashangilia.
He thought that he is a prophet. We have killed many of them.
Unajua kwamba yeye alijifanya nabii, sasa unaona kilichotokea?
Look at him now.
Angalia sasa.
We have dealt with him.
Tumemuweza kweli kweli.
And Jesus dies, goes to hell.
Yesu akafa na akaenda kule jehanamu, kuzimu, siku ya tatu.
3 days. Yes, 3 days. Preaching the gospel there.
Siku tatu kule alikuwa anahubiri injili kule kuzimu.
And then on the third day,
Na siku ya tatu
he had already prophesied that he is going to rise from the dead.
tayari alitoa,
And the greatest power of God was used to get the Spirit of Christ from the grave.
na nguvu ya Mungu ilikuwa kubwa kweli kweli. Iliweza kumtoa roho wa Yesu kule kwenye kaburini.
Because all the demons, all the power of demons everywhere,
Kwa sababu nguvu shetani na nguvu zake zote popote pale kulikuwa.
if they had the ability to keep Christ in the grave, they would have done it.
Kama alikuwa na uwezo wa kumbakiza Yesu kule kaburini aendelee kubaki, wangeweza kufanikiwa.
But the power of the Holy Spirit came.
Lakini nguvu ya Roho Mtakatifu
Jesus defeated death.
ikaja, Yesu akashinda mauti.
And the Spirit of Christ
Na nguvu ya roho ya Yesu akaja ndani ya mwili wake tena.
came back into his body. And the body that was weak
Na ule mwili ambao ulikuwa umeshakuwa mdhaifu ukapata utukufu tena.
was glorified. He could get through walls, disappear here, go to heaven, come back.
Akaanza kutembea, akaonekana pale, akaenda mbinguni, akarudi hapa.
You see, once every year,
Unajua mara moja kwa mwaka
the high priest
kuna kuhani mkuu angeweza kuchukua damu
would take the blood and would enter the holiest place.
na angeweza kuletea sehemu takatifu patakatifu,
And then he would sprinkle it on what was called the mercy seat.
na angeweza kuisambaza pale kule kwenye hilo eneo la utakatifu.
You know what the Ark of Covenant is?
Unajua ile agano, sanduku la agano.
In the Ark of Covenant, it was a box made of gold.
Kwenye sanduku la agano kulikuwa na box limetengenezwa na dhahabu, na juu yake
On top, there was a lid, a cover.
kulikuwa na cover, kile kifuniko wake ule ambao mfuniko ulikuwa na malaika wawili walikuwa wanaangaliana hao malaika.
Yes, which had two angels, cherubims. Yes, they were facing each other. So this lid was called the mercy seat.
Kwa hiyo huu mfuniko ulikuwa na
It was called the mercy seat.
Kiti cha rehema. Ilikuwa ni kitu cha sehemu inaitwa kiti cha rehema.
So when the presence of God comes,
Wakati uwepo wa Mungu unapokuja, ungeweza kukaa pale kwenye kiti cha rehema.
it would sit upon that. Inside the box was a bowl of manna
Lakini ndani ya sanduku kulikuwa na chupa ya mana, kopo la mana
and the commandment, 10 Commandments, and then a rod of Aaron which had budded, a dry rod which had budded.
na amri 10 za Mungu na ile fimbo ya Haruni ilikuwa na chipua na mea.
Before I continue, let me just say something.
Kabla sijaendelea, naomba niseme kitu.
That Ark of Covenant, that tabernacle itself,
Hilo sanduku la agano, hilo hekalu lenyewe, hema la kukutania,
it represents a lot of spiritual truth.
linaelezea kuhusu kweli za kiroho kadhaa.
Outside there, people could come in, but the light that they were using was the light of the sun.
Kule nje watu wangeweza kuja, lakini nuru walikuwa na mwanga walikuwa wanatumia ilikuwa ni mwanga wa jua.
Yes. And a lot of people could only be there.
Lakini watu wengi wangeweza kuwepo kule.
And there are many Christians which the level of understanding they have
Lakini Wakristo wengi wale ambao uelewa wao ni mdogo,
is all, the level of understanding they have is only what they see and they read on the news and what the human person outside of Christ knows.
watu wengi ambao wana uelewa wao ni mdogo wanaweza kuangalia kitu kwa macho yao na ndivyo wakachukulia vitu kama vile wanavyoona wao wenyewe.
But when you begin to seek God, God takes you deeper into his presence.
Lakini unapoendelea kumtafuta Mungu, Mungu anakuchukua anakupeleka ndani zaidi kwenye uwepo wake.
In the holy place, there was a light that was coming from the lamp.
Katika sehemu patakatifu kulikuwa na mwanga ambao unatoka kwenye taa.
No sunlight could not come in.
Na huko ndani kulikuwa hakuna kabisa jua, hakuna miale ya jua ingeweza kuja.
When you get into the presence of God, the Holy Spirit begins to reveal to you truth that you can only know by the Spirit of God.
Alipoingia kwenye uwepo wa Mungu, Roho Mtakatifu anaweza kujifunua ndani yako ambavyo hukuweza kuelewa zamani, hukuweza kuelewa neno la Mungu kama zamani, kama sasa hivi.
When you get into the Holy of Holies,
Ukiingia sehemu ya patakatifu patakatifu,
you find what in the book of Revelation is called a hidden manna.
unakuta kwamba unakutana na kwenye kitabu cha Ufunuo kwamba ni maana iliyofichwa, hazina iliyofichwa,
There is secrets that God gives to people that are so close to Him.
kwamba kuna siri ambazo Mungu anazifichua kwa wale watu ambao wanakuwa karibu naye.
As a pastor, don't just read books.
Kama wewe kama mchungaji, usisome tu vitabu, lazima mfahamu pia Roho Mtakatifu.
You need to know the Holy Spirit. Don't just teach what you have seen from the news and all that.
Usifundishe tu vitu ambavyo umesikia tu kwenye habari, kwenye mitandao, kawaida tu.
Come as close to God as you can,
Lakini nenda karibu kwa Yesu, kaa ndani ya Yesu ili Mungu aweze kuambia siri zake nyingi, ili uweze kuhubiri vitu ambavyo vinatoka kwenye moyo wa Mungu.
so that He can tell you secrets, so that you can preach things that are from His heart. The question is, where are you speaking from?
Swali ni hili: je, unatumia muda wako wapi?
Now, Jesus
Yesu
took his own blood
alichukua damu yake mwenyewe
and went to the temple in heaven,
akaenda kule hekaluni, kule mbinguni kabisa,
and the Father accepted it.
na Baba akaipokea,
So that when any one of you and I,
kwamba kati yetu sisi wote, mimi na wewe,
if we believe in him, we will be completely forgiven.
kama tutaamini katika yeye, na kabisa tutasamehewa dhambi zetu.
So one of the greatest weapons the devil uses
Kwa hiyo moja ya silaha ambayo shetani anaitumia
is the consciousness of guilt.
ni kile ambacho
Consciousness of guilt.
ni kule kufahamu kile ambacho kiko ndani yetu, roho ya hatia.
Yes. If a sin that you committed 10 years ago, if you still remember it,
Kama kuna miaka kadhaa ulifanya dhambi, kama utaendelea kuikumbuka,
if you bow down and an image of the sin you committed comes in your mind,
ukipiga magoti na hiyo sura ya dhambi zinakuja, zinaanza kutokea, unaacha kuomba.
you stop praying. You say, I'm a big sinner.
Sema sasa ni mtenda dhambi mkubwa sana, yaani Mungu hawezi kunisikia kabisa.
God cannot hear me. If you accept that, the devil has already won the victory.
Kama utaipokea hiyo na kubali, shetani amekushinda tayari, ameshinda vita zako.
See, the blood of Christ is like acid.
Damu ya Yesu ni kama asidi, kemikali,
If it dissolves sin, well, once sin comes in contact with the blood of Christ, it dissolves.
kwamba dhambi ikija ikikutana na damu ya Yesu inayeyuka kabisa,
And the power of every curse that came with that sin is destroyed.
na kila nguvu ya laana ambayo inakuja inapokutana na damu ya Yesu inaharibiwa.
On the cross, Jesus became a curse,
Kupitia damu ya Yesu, yeye alifanyika laana kwa ajili yetu,
so that anyone who believes in him would receive the blessing of Abraham.
ili kila mmoja wetu aliyemwamini, atakayemwamini atapokea baraka za Mungu.
There, you see, when you keep on hearing all these things about curses and curses,
Unajua ukiendelea kusikia dhambi na malaana ambayo unasikia,
and sometimes you can be thinking, oh, these problems is because of the curses in our family.
unajua haya matatizo nayopitia inawezekana ni mmoja ya laana katika familia yangu.
We are not saying that those things don't happen.
Na tuseme kama mambo hayawezi kutokea, hayawezi kutokea.
But once you begin to get close to Christ, and the blood of Christ begins to work in you, the curses begin to break.
Lakini unapoendelea kuwa karibu zaidi na Yesu, na nguvu ya Yesu inaweza kufanya kazi ndani yako, na zile dhambi zinaweza kuvunjika, kila kitu kinaweza kuvunjika na kuweza kuondoka,
The bondages begin to go. And the freedom that Jesus died for begins to come yours.
na ile uhuru wa Yesu unaweza kuonekana katika maisha yako.
Jesus did not die in vain.
Yesu hakufa tu bure.
The blood that Jesus shed on the cross is the most powerful thing in the world.
Damu ya Yesu ambayo ilifanyika pale msalabani ni ya thamani sana.
You need to be set free from the power of guilt
Lazima uwe huru kutoka kwenye nguvu za hatia ambazo ziko ndani yako.
and everything the devil has put in your way.
Kila laana ambayo shetani amekukandamiza, lazima uwe huru.
Hallelujah.
Haleluya.
I think it's in the book of Galatians, the Bible says it is for freedom that Christ set us free.
Kitabu cha Galatia inasema kwamba ni uhuru wa Yesu ambao unatufanya, kweli ya Mungu inatufanya tuwe huru.
It is for freedom that Christ has set us free.
Kwamba uhuru ni kama Yesu ametuweka tuwe huru.
Jesus is happy when he sees you to be free.
Yesu anakuwa na furaha sana akiona wewe umefunguliwa, uko huru kabisa.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, can we read those things? Yeah. All right. Now, I want us to read. Aha. So, on the cross, Jesus took all the bad things that happened to us
Pale msalabani Yesu alichukua vitu vyote vibaya ambavyo vinatokea katika maisha yetu kwa sababu ya dhambi, ili mimi na wewe ili tupokee baraka ambazo tukana kwa sababu ya imani ambayo tumeamini Yesu.
because of sin, so that you and I can receive the blessings that come to him because of our faith. So we are going to read all these things together.
Tutakwenda kuzisoma hizi kweli tatu kadhaa
Most of the things that Jesus did for us on the cross.
na vile ambavyo Yesu alifanya kazi pale msalabani.
I want you to read with faith and confidence.
Nataka useme hiyo kwa imani na kwa kuweka agano kabisa moyoni mwako.
So you are going to read us.
Atakwenda kuongoza.
Hizi ni amesema ni mabadilishano ya kimungu. Mungu Yesu alifanyika pale msalabani, kwa kuna mabadilisho alifanya yalifanyika. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo mabadilisho tuliyopata, tusome wote 1 2 3. Yesu alisulubiwa au aliadhibiwa ili sisi tusamehewe.
Tusamehewe. Hallelujah.
Amen.
Another one.
Jambo la pili, Yesu aliumizwa ili sisi tupone.
Another one.
Yesu alifanyika dhambi kwa ajili ya dhambi zetu ili tupate kufanywa wenye haki pamoja na haki yake. Should I go?
Yes, continue.
Jambo jingine, Yesu alionja mauti kwa ajili yetu ili tushiriki maisha yake. Tena tusome pamoja, Yesu alifanywa laana ili tupate baraka. Tena Yesu alistahimili umaskini wetu ili tushiriki wingi wake.
Huh?
Yesu aliibeba aibu yetu ili tushiriki utukufu wake. Yesu alivumiliwa kukataliwa kwangu ili nipate kibali chake kwa Baba. Alikataliwa mbali ili sisi tuunganishwe na Bwana. Utukufu wetu wa kale, utu wetu wa kale uliuliwa katika yeye ili utu mpya upate kuwa hai ndani yetu.
Amina. All right. So you see the powerful work that Jesus did on the cross.
Unaona kwamba nguvu ambayo Yesu Kristo alifanya pale msalabani,
As powerful as the creation was,
ile nguvu kama ilivyofanyika wakati wa uumbaji
the work that Jesus did on the cross is far more perfect than the first creation.
na kazi ambayo alifanya pale Yesu pale msalabani ni nguvu yenye maana zaidi kama ile iliyofanyika katikati wa uumbaji.
This is the new creation that Jesus created.
Huu ni uumbaji mpya ambao Yesu aliufanya.
That's why Jesus said, if anyone is in Christ, he is a new creature.
Ndio maana Yesu anasema kila mmoja akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
The old is gone and the new has come.
Mambo ya kale yamepita na mambo mapya yamekuja katika maisha yake.
Are you a new being?
Je, wewe ni kiumbe kipya?
You see, how things work is you first have to believe them before you can see them.
Unajua vitu vinavyofanya kazi. Kama umeshindwa kama utakaoweza kuviamini kabla hujaweza kuviona.
Believe and you will see them.
Amini na utaviona hivyo vitu.
If you want to see, then believe.
Kama unataka kuviona kwanza ndio uamini, yaani huwezi kutembea kama Mungu anavyotaka utembee.
You are not walking according to Christ. The Bible says, the righteous shall walk by,
Biblia inasema mtu mwenye haki atatembea kwa imani, ataishi kwa imani.
they walk by faith, not by sight.
Atatembea kwa imani, sio kwa kuona.
See, even though the situations may look the same,
Hata hizo hali ambazo zinazofanana na wewe, sasa zibadilike ndani kwanza.
let it change on the inside. Read the word of God to yourself.
Soma neno la Mungu peke yako.
You see, at the church in Mzuzu, I tell people, I can never be poor.
Kule kanisani kwetu Mzuzu, nawaambia watu, siwezi kuwa maskini.
I can never be poor.
Siwezi kuwa maskini milele kamwe.
Because that truth that Jesus took my poverty has gone so deep in my heart.
Kwa sababu ule ukweli ambao Yesu alifanya na alichukua kabisa kutoka moyoni mwangu, alichukua kabisa.
It is so deep in my heart.
Iko ndani yangu, ndani kabisa.
Even if you take your theology and bring it here and tell me, my friend, God uses poverty,
Kama utachukua theolojia yako yetu ilete hapa. Na ukiniambia Bwana Mungu anatumia maskini, ukaambia Bwana chukua theolojia yako, hebu ikusaidie wewe.
I will tell you, take your theology, let it help you. I know what Jesus did for me on the cross.
Lakini mimi najua Yesu alichofanya pale msalabani.
It is so deep in my heart.
Iko ndani ya moyo wangu, imekaa kabisa ndani ya moyo wangu.
Change begins in the Word of God.
Mabadiliko yanaanzia kwenye neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why you need to know the Word of God for yourself.
Ndio maana unahitaji kulijua neno la Mungu wewe peke yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's read one last scripture and then I'll call our Father so that we can finish.
Hebu tusome mstari mmoja ili aweze kunimuita babangu aweze kutuhitimishia jioni ya leo.
I'm in prayer. Hallelujah.
Haleluya.
Isaiah 53.
Isaya 53.
Now, Isaiah 53
Isaya 53. Isaya 53
is a prophetic chapter,
ni mstari na
a prophetic scripture.
ni kuna maandiko ni maandiko ya kinabii kwa Yesu, yale ambayo Yesu alifanya msalabani.
It's a prophecy of what Jesus did on the cross. And you have to know Isaiah lived 700 years before Jesus came.
Na lazima ujue kwamba Isaya aliishi miaka 700 kabla Yesu kuja.
And it was so exact. Everything that we talked about is found in Jesus.
Kila kitu ambacho alikisema wakati huo na vitu vyote tunavyosoma hapa vinakwenda
All these things we are reading are going to be found in the book of Isaiah 53.
Vinaweza kuonekana katika Isaya 53.
Now, let's read verse 53, verse 5.
Hebu tusome Isaya 53 mstari wa 5.
In English it says, but for our sins he was wounded, and for our evil doings he was crushed. He took the punishment by which we have peace. That's the word I want.
Nitasoma katika Isaya 53 mstari wa 5. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake.
Yes, that's the word I want.
Ni neno ambalo nilikuwa naitaka.
The price that would needed to buy peace for us.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake mwenyewe.
That word peace
Hilo neno amani,
is the word in Hebrew, shalom.
lakini kwa Kiebrania ni neno la shalom.
Shalom does not just mean like there's no war or something like that. No.
Unajua shalom haina maana kwamba hakuna vita, yani kumekuwa shwari kabisa, hakuna kwamba hii inamaanisha kwamba ukamilifu fulani.
It means to be complete. So everything is intact.
Kwa hiyo kila kitu kimekaa mahali pake.
You know, when Jesus heals some people,
Unajua Yesu anapowaponya watu
he will say, go your way, you have been made whole.
akasema
You have been made whole.
kwamba umefanyika mtakatifu,
Amen.
umekuwa mzima.
Yes. Because what the problem that this person had was more than the sickness.
Unajua tatizo ambalo mtu alikuwa naye kuhusu ugonjwa wake, kulikuwa matatizo mengine ambayo yalikuwa yanamzunguka.
There were other problems. And Jesus was saying, all your problems, they have been conquered. Now you are whole.
Na Yesu akasema kwamba matatizo yako yote yamechukua, sasa umekuwa mkamilifu kabisa.
Like the man who came to, after he had healed him, the one person returned to thank God.
Na kama wale watu ambao walikuwa wameponywa, lakini mtu mmoja tu alirudi kutoa shukrani kwa Yesu.
And Jesus said, were they not many?
Yesu akasema, je, wengine wale hawakuponywa?
He said, but you go your way, you have been made whole.
Akasema wewe nenda katangaze na wewe umekuwa mkamilifu.
That's what we want.
Ndivyo Mungu anavyotaka.
We want wholeness.
Mungu anataka ukweli, ukamilifu wetu.
Now, these things I'm saying, some of them will take time.
Ni vitu unavyosema, vitu vyote vinaweza kuchukua muda mrefu.
You need to take the word of God and read it again and again.
Lazima uchukue neno la Mungu na ulisome, usome na usome na usome.
There are some parts of the scripture that I pray to myself over and over and over.
Kuna baadhi ya mistari na nimeendelea kuomba, nimeomba ndani yangu, nimeomba na kuomba na kuomba.
You pray and pray and pray until your heart believes it without doubt.
Na nikaomba ndani yangu, nikakuta kabisa kule napata amani.
6 months is not a long time. Keep on praying until the result becomes visible.
Miezi 6 haitoshi, wewe endelea kuomba mpaka vile vitu ambavyo unaviomba vitokee katika macho yako ya nyama.
Praying and seeking God are two different things.
Kuomba na kumtafuta Mungu ni vitu vile tofauti.
Seeking God means that you are doing that thing for a long time.
Kumtafuta Mungu inajua kabisa hii inamaanisha kwamba unatafuta hivi vitu kwa muda mrefu sana.
More than a month.
Ni zaidi ya mwezi.
Keep on seeking. Keep on seeking.
Unaendelea kutafuta, unaendelea kutafuta.
Sometimes 1 year.
Inawezekana mwaka mzima unapita, unaendelea kumtafuta Mungu kwa kitu kimoja tu.
You are keep on seeking God for one thing. You don't have to be a lazy Christian.
Hautaki kuwa Mkristo mvivu.
Christianity and laziness are not the same thing.
Unajua Ukristo na uvivu sio vitu vinavyofanana hivyo. Haviendi pamoja.
This is not Roman Catholic.
Hapa wazee, unajua hii sio rasmi.
At Roman Catholic, it's the priest who reads the Bible.
Unajua kule Roma na Katoliki ni yule tu nani anasoma, padri ndio anasoma neno.
And then he comes and tells you everything.
Na anakuja kuambia kila kitu ambacho amekisoma yeye. Anakuja kuwasimulia hadithi.
In Malawi, we preached to a certain police officer, a retired police officer.
Kule Malawi tulikuwa tunahubiri tulikuwa tunamshuhudia na kumhubiria, kuna mtu askari mmoja alikuwa amestaafu.
He was in his 60s.
Kwa wakati wa maisha yake alikuwa na miaka kama 60 na kitu hivi, mzee kidogo.
He was in 60 something. So we used to go to his house.
Basi tulikuwa tunaenda nyumbani kwake, tukaanza kujifunza neno la Mungu na yeye.
We would study the Bible with him. And then he would be surprised.
Na akawa anashangaa sana. Sasa
So you mean this thing is in the Bible?
kwa hiyo mnaviona vitu kwenye Biblia huko?
He had been in church, he was a Roman Catholic for 6 or something years, and he did not know the Bible.
Na alikuwa Roman huyo kwa miaka 60 na kitu kuomba.
I'm praying that the Holy Spirit will touch you so personally that something will happen in your heart, that you will know that there is something different about me.
Naomba Roho Mtakatifu aweze kugusa wewe peke yako. Aguse kipekee ndani ya moyo wako kila kitu kitokee, ili uweze kujua kwamba kuna kitu kiko tofauti kuhusu mimi.
Hallelujah.
Haleluya.
Dad, please, can you come?
Naomba nimkaribishe Pastor Nick.
All right.
My brother Nixon will help us.
Ndugu yangu Nixon, kaka yangu atatusaidia.
Hallelujah. But I will ask each one of us to stand.
Lakini nitaomba sisi wote tusimame.
We need to pray.
Tunahitaji kuomba.